Ni kitu gani kimetokea kwenye channel ya YouTube ya Harmonize? Hayo ni maswali ambayo nadhani management na yeye mwenyewe Harmonize wanaweza kuwa na majibu yao ya moja kwa moja. Sasa kama ulikuwa unafuatilia wimbo huu mpaka sasa hivi una masaa 20 kwa maana ya video, ambapo mpaka tunatazama mara ya mwisho wakati tuna masaa 20, nitakuonyesha hiyo screenshot, ulikuwa ushafikisha zaidi ya views 930,000, au sio?
Muda huu yani.
Lakini ghafla views zimeporomoka na kurudi chini mpaka 760,000. Yani kutoka 930,000 mpaka 760,000. Kwa hiyo ni kama views 200,000 na ushare hivi, ama 200,000 kasoro zimekatika hapo, ambapo sijui nini ambacho kimetokea kwenye channel yake. Maybe wao wenyewe, nimejaribu kumpigia manager yake hapa, naona pengine hashiki simu. So labda watakuja na ufafanuzi ama maelezo ya kwa nini pengine ama nini ambacho kimetokea kwenye channel ya Harmonize. Lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea huko. Wimbo wake ulikuwa unakaribia kufikisha views milioni 1, ila bahati mbaya tena ndo hivyo umeshuka mpaka kwenye 760,000 kutoka 930,000.
Dai say hii sio mchezo. Sio mchezo, na kiukweli kwa msanii itakuwa sio taarifa nzuri, lakini pia hata kwa mashabiki wa Harmonize. Nilikuwa napitia mtandaoni kuanzia asubuhi, kumekuwa na huo mjadala kwamba wanasubiria kuona Harmonize atafikisha watazamaji milioni 1 ndani ya muda gani, na kufikia masaa 20 ni wazi ilikuwa kuna dalili za kuingia za kupiga views milioni 1 ndani chini ya masaa 24. Unaona, kwa hiyo pengine baada ya kufikia labda masaa 21, 22 angekuwa tayari amefikisha watazamaji milioni 1, lakini ghafla tunaona views zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Umeona eh? Kwa hiyo kiukweli sijui nini kimetokea ghafla zikapungua hivyo, na naamini hata pia watu ambao walikuwa wanasubiria kuona Harmonize pengine atapiga views milioni 1 ndani ya muda gani, mashabiki zake hao, itakuwa ni taarifa mbaya kwao, kwa sababu wengi walikuwa na hamu ya kuona Harmonize akiandika historia kwenye muziki wake. Kwa hiyo kiukweli ni taarifa ambayo sio nzuri sana, na naamini pia pengine yeye kama unavyosema Harmonize na uongozi wake wanaweza wakazungumza wakatoa pengine taarifa kwa nini imekuwa hivi. Na tumeshuhudia wasanii wengi sana ikitokea hii kwa upande wao.
Alikiba, Nandi,
Alikiba, kuna wakati Nandy vile vile, unaona eh? Lakini kwa Harmonize sikumbuki mara ya mwisho lini hajawahi kupitia kwenye changamoto hizi.
labda Ibra channel ya msanii wake, lakini ya kwake ilikuwa inaonekana kama iko safe.
Ibra, yeah.
Sasa tayari mashabiki ambao wanafuatilia ngoma hii kwenye YouTube washaanza kureact. Comments ni nyingi sana kwa sababu inaingiza comments kila sekunde. Kuna huyu anaitwa Muhammad Ali Mwayunga. Na wakati naisoma comment yake ina sekunde 10, ameandika oya Konde Boy, mbona waibiwa views zako zilikuwa 960,000 sasa zimefika 760,000. Gonga like kama umeliona hilo. Chunga Chungambuli ameandika mbona viewers wamepungua. Huyu mwingine anaitwa Moka Makini ameandika kwani zinapungua au zinaongezeka hizi views? Jeff Mkanda ameandika kwa nini ilikuwa 910,000 kwa masaa 19 sasa hizi imeshuka. Huyu mwingine anaitwa Hamo_KE ameandika mbona views zimerudi nyuma. Tanu Amos ameandika jamani mbona views zimerudi nyuma kwenye 760,000 na wakati tulikuwa kwenye 900,000. Naona upande wa pili. Anyway, ameanza kuongea mambo mengine ambayo tuna uhakika nayo tuweze kusema hapa. Huyu anaitwa Ramaz Saidi ameandika views zimeshuka, Konde hujui noma, yani full ubaya. Bado masaa machache ifike milioni 1. Huyu unaona alicomment kabla. Kuna huyu mwingine anaitwa Geoff SK ameandika kuna kitu hakipo sawa, zilikuwa views 900,000 plus now zimerudi 760,000, something fish taking place. Unaona, huyu anaitwa Kelvin TJR ameandika the last time I streamed this song was 800K, kwa maana ya views 800,000. What happened now it's 700K, kwa maana kwamba yeye mara ya mwisho anaangalia ngoma hii ilikuwa na views 800,000, lakini sasa hivi ina views 700,000. Anajiuliza nini ambacho kimetokea. Huyu anaitwa Bath Za ameandika mbona views zimepungua ghafla, alikuwa 930,000 sasa hivi 720,000. Comments nyingi sana kiukweli, wote wanazungumza kuhusiana na namna ambavyo views zimepungua. Yaani sasa hivi kama unaenda kwenye YouTube channel ya Harmonize, comments zote ambazo zinaingia ni kuhusiana na views za ngoma yake kushuka ghafla kutoka kwenye 900,000 na sasa hivi zimerudi kwenye 700,000. Kwa hiyo ni kama anaanza tena na moja safari ya kuitafuta milioni 1. Anyway, let's wait and see, kwa sababu unakumbuka Hata Alikiba naye kuna kipindi zilishuka views zake, akawaonesha mashabiki zile views za ndani, kwa sababu YouTube kuna ukiingia kwenye channel yako kwenye dashboard pale utaona real time views ambazo ni za muda huo, yani views za uhalali ambazo zilizopo, lakini huku zinazo display muda mwingine huwa zinachelewa. Unakuta labda pengine video imeshapata views milioni 1 lakini huku zinaonekana 900,000. Nadhani ni utaratibu kwa wenye YouTube kwa maana ya kwamba kujiridhisha kabla ya views hazijaja kuonekana huku kwenye public, lakini kwenye channel nadhani zitakuwa zipo sawa, ila tu pengine ni imetokea tu huku kwenye public watu ambao wanaona sasa hivi zimeshuka ghafla. Haieleweki kama ndio hizo sababu ambazo tunadhani ama kuna sababu nyingine. Nadhani Harmonize mwenyewe sijui kama atakaa kimya, kwa sababu pengine alikuwa anaifuatilia hii ngoma yake namna ambavyo inaenda kuperform kwa watu kutazama na vitu vingine kama hivyo. So tutakapopata ufafanuzi kutoka kwake yeye mwenyewe labda tutakuwa tuna mwanga wa nini ambacho kimetokea, lakini so far hicho ni kitu ambacho kimetokea kwenye ngoma ya Harmonize kwa views zake kuweza kuporomoka ghafla. Inakupa picha gani?
Kiukweli kuhusu picha, maswali mengi yanaweza akaibuka sana. Unaona watu wengi wanaweza kauliza vitu vingi sana. Kwa mfano, Harmonize hajawahi pata hii kasumba ya views kupungua. Umesema kuna utaratibu pengine wa YouTube kuonyesha views ambazo sio halali. Ndani ukiangalia unaweza kaona zipo nyingi, lakini kwa ukiangalia kwa nje unaweza kaona chache. Ipo hiyo ni kawaida, lakini Harmonize hajapitia hii kasumba. Sio mtu hivyo labda lese achie ngoma alafu uweze kuona views zinapungua. Kwa upande wake hajawahi pitia hiyo shida. Kwa hiyo maswali mengi ya watu yanaweza kaibuka, kwa nini kwenye ngoma hii ya Attitude ndio imetokea hii issue, na ni wakati ambao watu wengi walikuwa wanasubiria kuona Harmonize atafikisha views milioni 1 ndani ya muda gani. Yaani ni ngoma ambayo ilikuwa ina pressure kubwa ya mashabiki huko nje, pressure kubwa ya watu kuweza kusubiria kuona kwa jinsi ambavyo pengine hata jana ilivyoanza imeweka historia kupiga views wengi ndani ya muda mchache, 100,000 wale. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imekuwa na reaction kubwa sana nje na watu walikuwa wanasubiria kwa hamu. Sasa kwa nini hii hapa Attitude na Harmonize hajaipitia hii changamoto? Kwa nini kwenye ngoma hii? Umeona? Na kwa nini wakati ambao pengine inaelekea kufikisha milioni 1 faster wakaporomoka? Kwa hiyo ni maswali ambayo wengi watajiuliza sana. Kuna wakati Sky moja MX Carter akasema inakuwaje?
Kuna maelezo mengi I think kwa watu ambao watapenda kwenda kureview hiyo interview iko hapa SNS kuhusiana na haya maswali, inakuwaje views wanashuka na vitu vingine.
Yeah.
MX Carter ni miongoni mwa watu ambao ni wataalamu haya maswala ya YouTube na mitandao ya kijamii kiujumla. Kwa hiyo nadhani ukienda kule utaona maelezo mengi sana, na baadaye kama kutakuwa kuna haja, kama mwenyewe Harmonize hatatoa ufafanuzi, basi tutakuwekea tena link ama tutakwambia kile ambacho MX Carter alikizungumza. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na haya masuala ya views kushuka na vitu vingine kama hivyo, au sio? Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.